Naomba sana msome SMS yangu iwe ya kwanza mwaka huu wa 2021.
Mlete.
Uliomba na sasa sisi ni nani? Tunakupa sawa na ulivyoomba. Dada Ruth unasema, Happy New Year to JamboKenya Melody and Vincent Ateya.
Happy New Year.
Naomba my message iwe ya kwanza barazani this year 2021. Imagine we have 3 boys with my husband and all my boys have been named from his family. I try to make him give me one son to be named from our side. He has totally refused. If I get a girl, God willing, the girl will still be named from his side. What do I need to do?
Nothing.
Kindly help.
Nothing. What can you do?
Watoto wake wote wavulana watatu wameitwa upande wa baba.
Shida nini?
Anasema akipata mimba, akipata mtoto msichana itabidi msichana aitwe upande wa mama.
Majina yatafanya mtoto asiwe wako. Melody. Why do some mbona vitu zingine ubodha watu sana?
I mean upande wa baba. Kila mtu anataka kizazi kiendelee.
Okay, let me ask you, some of parents who wamename watoto majina ya kizungu yote. Does my son cease to be my son just because of a name? Does my daughter cease to be my daughter because of a name?
Wao ni wenye
Mbona vitu stress tu watu vitu zenye haziko?
waona nini Ateya?
Ai.
Kwa nini watu name after watu ambao tayari wapo?
Ndio nasema Melody, it is okay but I'm
Ndio kizazi kiendelee. Huyu dada anataka pia baba yake bado pia aendelee kwa jina, ndugu yake mkubwa pia aendelee kwa jina.
isi ndio kuna watu wengine wa kwao wanaweza waita, si lazima uite kwako.
Wewe unataka pia ufeel proud, pia uliita baba yako. Kama watoto ni wavulana watatu, ingekuwa ni mvulana mmoja na msichana mmoja, hapo unawacha.
Ndio, ndio. So okay, so what is your agenda?
Lakini ni wavulana watatu, wampatie mmoja name.
What is your agenda? Sasa na walishapewa majina, atapewa mgani? Na walishaisha.
Basi sasa unajua inakuwa inaonekana kumekuwa na tatizo eh.
Wakipewa ni kwa wapi? Ah, okay. Basi kama anataka yeye awe akiita tu kwetu, si usema unaweza pewa yani silent names.
Not an official, sio official.
Yes, they are not announced. So amuite tu kama baba yake anaitwa Mwagi, yeye ajiwekeleange tu Mwagi, Mwagi.
Haina utamu.
Officially waandike huku lakini Mwangi aite.
Hiyo haina utamu, hiyo haina utamu.
Na sasa washaenda atadu.
Anataka kabisa pia aruhusiwe kuita mmoja.
Sasa okay, tutamsaidiaje na washanemiwa?
Akipata mimba nyingine, Mungu akimjalia, bwanake aruhusu amuite kwao.
Wewe ndio namuencourage apate mwingine.
Amesema akipata mtoto msichana, kumaanisha anatafuta, ana wavulana watatu.
Na akipata msichana bado ataitwa kwa kina bwana.
Si ndio kitu, ndio maana ana complain, that's why she's complaining, anaomba ushauri kabla ya then, kwa sababu anasema nikipata mtoto msichana ataitwa mama ya bwana bado.
So
Watoto wanne na haujarudisha mtu kwenu?
tosheka.
Hapana.
Tosheka.
Watoto wanne na haujapewa ruhusa kuendeleza kizazi chenu.
Does it change? Ina change watoto wanakaa si wako kweli kwa sababu hawajaitwa majina ya kwenu?
Unataka pia wewe jamii yenu iendelee. Kwa nini mnarudisha jina?
Melody, some things siku hizi hazimati hivyo.
Mnataka hilo jina liendelee. Anataka jina la baba yake liendelee.